Katika jina la Yesu. Kwanza fire vitu sawa. Fire tulinge mabeba mama maroho ya majini, kila nguvu zote za shetani, uganga na uchawi tunauchoma.
Maombi hapa Malili. Maombi ya kupunga pepo za nyoka ambaye Daniel Musila anadai kuwa ameingia miguuni mwake. Musila anadai kuwa nyoka huyo aliingia miguuni alipokata ua wa jiraniye na kupitia shambani mwake bila idhini. Madai yake kwa kinywa chake.
Nikarukia kwa mama mwingine mahali kuna waya kubwa hivi, nikaruka kuruka kwenda kufika chini, nikakutana na nyoka ikanifunga miguu mbili, kisha ikaingia kwa mwili.
Ati ikaingia kwa mwili? Ikaingilia wapi?
Ikaingilia huko chini. Nilipigana naye lisaa lizima, baadaye nikachoka, nikasema tu nimeze. Ndio sasa iliingia kwa nyama, nikakaa kidogo, nikaangalia kama iko hapo chini, ndio nikasikia iko kwa mwili inafanya hivi.
Huku maombi yakizidi na imani ya waombaji kutoka kwa mizani, mwasiriwa na gaga kwa uchungu kama kinyamkela. Anadai kuwa nyoka huyo yuko ndani ya paja lake akigaagaa pia.
Naisikia kutoka hapa mpaka hapa.
Musila, kutoka uombewe sasa unasikiaje?
Imepungua kidogo, lakini bado imenikaza.
Kwa mujibu wa wakazi wa Malili, huenda hali ya Musila ni tendo la kishirikina lililohusisha mwenye ardhi anamodai kupitia bila idhini.
Kulingana na mimi, umejua sasa huko kwetu sisi hatuamini kwa uchawi, lakini kulingana na mimi naona ni kama alikula kitu ya wenyewe.
Juhudi za kumtafuta mwenye ardhi hiyo hazijafua dafu, kwani bwana huyo katoweka. Lililobaki kwa wakazi hawana jamaa ya Musila ni maombi na maombi zaidi, kumwacha na matumaini kabla nyoka hajanyoka zaidi mwilini mwake. Alex Kiarie, QTV.
Katika jina la Yesu tunachoma.